Like a very interesting interview wasanza ipata kwa channel yake.
Mhm. Mm.
Walikuwa na Willy Paul na pia certain girl who was there, and she was talking about how she loves sex so much that she can't stay single for long.
Mm. Mm.
But what I found to be interesting na hiyo ni vile alisema by the time anatoka kwa hii relationship waka yuko kwa ingine. So I don't know how nani anafaa kuchukua hiyo. I know washaachana, but if you are, 'cause that hiyo clip itakufikia kama we ni Trevor, are you supposed to be like, "Why are you cheating on me?"
Mm. Mm.
Like, unajua, that's how it sounds like, you are cheating on me.
Mm.
So ungekuwa nani ama ungekuwa usha move on?
Mm. Ah, mse akianza kuji, because I think the more anajifeel like this more independent na nini, the more ana sound nasty, and actually people, wase wengi, they wouldn't, hata ukimchukua unamchukua na precaution. Ni kama ile dawa unaambiwanga, eat after meals, do not take on an empty stomach, na ukunywe maji mingi.
Yeah.
So I think it even zile relationships anaingia, msee yote atamtreat like someone ni kaa goods on transit.
Yeah.
I think vile anabonga, the more atakuwa disrespected
Oh, okay.
in her future relationships, 'cause every time anajam nafikirianga she's just looking for another dick.
Okay.
Unajua si ujamishana na nini one from time to time, but si ati najichocha or anything, si ati I'm out there looking for pussy.
Yeah.
I don't know, niko sure ati si ati the next minute she's just looking for a dick to hop on.
Yeah. Yeah, I understand what you mean.
But sasa yeye akisema hivyo, kuna kitu ingine ina go round na amadem anasema, "Ah, you know, I'm in my office." Hiyo ni ukuro. Kama ni ukuro, ni ukuro. You know, I'm in my office, and then I'm, "Oh, she's in her office, let her ho." So ina happen sana sana na these madem wenye wako in their early ama early 20s, mid 20s.
20s, eh?
Like wakisha get a heartbreak, you guy, sindano ni deki.
'Cause I think hata yeye mwenyewe alisema hivyo.
Hii ndio inagonga gonga. Deki ndio inagonga gonga heart.
Huyo dem alisema nini? Alisema something interesting that right now she still looks good, so she wants to use that. Okay. But I think like saizi kulook good even when you're older is still possible, because tunajua all you need to do is take care of yourself, enda kwa gym, blah blah blah. You know all those things that you need to do.
Yeah. Plus I think your time ya age yake ni ile wanakuanga, the blood is hot, wako, ni ile flowering stage.
But in their 30s it gets hotter, so I don't think.
Huko pia ni funny cycle. Like kuna period yenye pia uko mid 30s, kuna time between sasa after 26 kwenda hapo, it's like they cool down na nini, because a lot of them unapatanga their mothers during that time, after 25 sijui nini. So hii between hizo ma late teens zao na mid 20s inakuanga ni fire, you guy.
Zi, oh, na get it twisted. Kumbuka tukiwa na nani? Tukiwa na huu madha, naitwa nani?
Anmathu.
Kwa watu wajai watch interview ya Matthew na unajiita iko nini fun, chape kofi kabla tuendelee. Ushajipiga kofi? Sawa. Nao tuendelee. And Matthew alikuwa anasema that the way she was stuck in alcoholism and as she was struggling with alcoholism ilipata when she was in her 30s, and in her 30s that's when, so the way nature works, nature inaangaliaga udem yuko karibu kwenda menopause, yes? So this, she needs to be super whatever, because nature inatafuta offspring, haitafuti pleasure. I think the only reason humans we enjoy because brain yetu ilikama ikakuwa bigi sana mpaka ikakuwa if we were only having it for procreation, we'd never have it, unajua hivyo? So tunaweza go extinct. But the fact that kuna a lot of people out here wale wana exist strictly because someone was having fun, eh?
Yeah.
Ni nini sana. So that's why inakuwaga wakifika in their 30s kwenda juu hapo, hiyo wanaanza kuwa on fire kabisa, 'cause ni kama ni race against the clock, kitu kama hiyo. But of course saizi I think that pia the more tuna live older and the more, 'cause saizi si women are even giving birth in their 50s, eh? So the more ina even 60s, I think nilisikia majuzi.
Even at their 50s. Yeah, nakumbuka hata tukiangalia nini,
a Kisii couple a few years back. Unajua hivyo?
Mm?
Hapa Kenya kuna a Kisii couple in their 60s. India 60s.
Mm.
Haya jo, kumekuwa na hizo jo. Sasa 60s.
Wakido?
Si pregnant jo.
Oh, wakigive birth. Yeah.
Try kumagine.
Because actually 60 these days does not 60 like our 60s back in the days. Unajua cheki mtu mwenye alikuwa in their 60s alikuwa na kenyewe amekula chumvi yuka. Siku hizi mtu ako salad nini 60s ni kama amekula salad because I don't know, like they are not even aging past zile vile tulikuwa tuna expect wa age.
Yeah.
Sometimes unapata dem ako 40s uko like, what? What? Yeah, so
Yeah, kuna hiyo nini.
I think udem anajaribia more than she thinks na nini.
Oh, I think with that is because I think point uko try put across ni she's becoming a prize.
And I think
And shida ya kuwa celebrity ni hiyo. A celebrity girl can never know if someone truly likes her 'cause she's a prize. So kuna msee alikuwa anaangalia Trevor na apendi Trevor, so anasema nataka ni dinye Eve to show myself that I'm better than Trevor. You know that?
Yeah.
So now you become a prize. So with that utakuwa, alafu the fact ushasema you haupendagi kuwa single, so hii dude itakuwa like, au dem apendagi kuwa single inamaanisha anapatiana sana. Kusomea alisema her specific words was napenda mechi, sio? She loves sex. Nothing wrong with that. Najua tulikam kudiscover as adults women love sex even more than men, sindio? But the trick is pretend. Unachekigi zile za movie, zile asi za movie, zile si tumezoea. Si, mi sijaifanya hivyo. Kwa like, hai, alafu ni hoktoa. Ashindwa hii hoktoa, this is not the first time you're doing this, but kuna hiyo pretense.
Yeah.
So now kama wewe ni demka huyo, you're the prize, and as the prize ni gonga. Wachikiga ati the beautiful, kuna kwanga na this stupid saying ati we share the beautiful ones and we marry you. Hiyo bullshit. Yes, but now beauty right now is more about fame, like the most famous girl. Kuna wale hatuwezi bonga juu yao, but unakumbuka kuna moja ule at some point CV yake ilikuwa ni sijui P unit wasa wawili. Unakumbuka huyo dem? Kumbuka alikuwa na CV moja kiajab sana. Alafu kuna ninja fulani kakami katuambia ati huyo dem anapenda Nolenga. Kumbuki dem nao fulani dem, nini, kuna ninja fulani sasa pia ikakuja ikatuambia like kuna time kuna mdate alafu ikanotice anapenda hiyo kitu kushinda. Kumbuki story kama hiyo? Pia uko antirada. But ilikuwa like two, unajua ukishasikia at kwa CV ya dem is 2 P unit dudes and P unit has 3 members.
Yeah.
Hata tukiongeza no nini 4 members. I'm like, what the fuck? That's too much. As in, cheza mbali.
Yeah.
Hauwezi patia hii like hivyo alafu patie acheke. But still tukibonga juu ya relationships, another story that has been making headlines.
Aliona kama dick unit you get.
Yeah, okay. Alafu kwa wakaona she's the pussy unit, eh?
Yeah.
Okay. Yeah, so
They complemented each other.
Alafu kuna hii story, okay, we'll come back to this story. So ikikam to story ya relationships, another scenario that I'm finding interesting is scenario ya YY na nini, because yeah, YY I find interesting because the first time that I heard about it, I thought it was a trend walikuwa na try ku clout chase.
Or something that maybe it's a show walikuwa na promote.
'Cause I think ilikuwa
Because ulisema hivyo, me I thought like wameachana, but vile ulileta hiyo analogy pia couldn't.
'Cause kuna show fulani ilikuwa ni Surviving Marriage ama something, kuna something about marriage ile walifanyaga.
At the time kulikuwa na, alafu unajua kuna wasee walikuwa na hiyo time ilikuwa gani, that's the nini ya kupromote hizi vitu zao.
Yes.
Cheki. So they trying to paint some scenario and then they come and deny it.
Yeah.
So but it's been funny actually because I think udem niliona tu alibonga once, sijaimsikia tena.
Oh, dem alibonga majuzi and so kuna unachekiwa ni fans, hii ilikuwa sasa back in September, ilikuwa ni fans react as YY announces marriage saving show.
weeks after split from Maria. So mi vile nilicheki kuna a marriage saving show, I just thought it was about clout na vitu kama hizo. Came to find out walikosana, and it's an interesting scenario because I can draw parallels yake na Trevor, where you have this girl mna grow, she becomes super famous, alafu it starts kunaanza kuwa na hizo ma understand? Because as I said, dem famous anakuaga like dudes are going after her, not because they necessarily like her, but because they just want to hit the price, unacheki? So kuna dude itakuwa pahali iko like, eh, YY iko na Benz, eh? Acha ni try kuona since niko na Range, acha ni try kuona kama naweza confuse wife wake. I'm not saying that's what happened, but that can happen. So saa zingine inaenda up ikifanya marriage inakuwa funny. But now another thing ile pia mu believe ni privacy humatter sana ikicome to hizi stories, and that's the reason why tukiangalia hizi celebrity marriages, one of the marriages ile waga imelast kabisa waga ni Jay na Beyonce. Yes, tuko tunasikia Jay was cheating, blah blah blah, but there's a certain level of privacy. We feel like if you make everything public, it puts it at kuna dangers zile zinacome nayo. So let's look at his situation now. There's a new girl who's come into place. I think niliona something like she gained 12,000 followers in less than 3 hours. So now she's in the spotlight. I feel like a spotlight on a private affair is not a good thing, but maybe mi ndio sijui kile nasema, because another thing is now the breakup becomes public, sindio? So everything is public. Mkiachana, muunfollow each other, blah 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 blah, have unfollowed each other. Kuna kuwaga na hizo mujinga zote zile happenigi. So kama if you have the power to keep your shit private, I feel like if you want it to be long term, you should keep it private. If you want it to be for commercial and whatever gain, put it public.
Yeah, actually, yeah.
Yes, if you're trying to make money from it. But if it's not, you're not trying to make any money from it, the more private it is, according to Mimi, the higher the probability of it lasting. So saizi I think I know so much about Odem than I need to know. Najua alikuwa introduced to parents, najua, you understand all this shit. We don't need to know that. But now with content creators, you never know. Hii yote inaweza kuwa ni sinema. But there's that other side.
Yeah, inaweza kuwa ni sinema, inaweza kuwa ni a hired girl, naambiwa like come fit this nini.
All this could be ni sinema. Yes.
Unajua like ile ule mse alisema it's like selling your soul to the devil. If you're a content creator and then you just life yako inakuanga scrutinized all the time, all the time. You've just this demon that is, the public, the likes, the retweets, the shares, the impressions. Comes the devil that it's always hungry, you guys. It's the beast that always hungry. It just feeds on you, feeds on you, feeds on you every time. Na kitu funny saa hii ni nini, unaona they are your peers. Your peers are actually doing better than you.
Yes.
Unaona like unajua sasa ukipost dem yako, eh? Alafu apate few likes na beshte yako post dem yake, alafu ziende pa, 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 pa.
Yes.
Unajua your next post must be better than. Yeah, so na kama kuna watu wanafanya like if they actually, kama ni dem wa market, ni dem wa showbiz, it's understandable vile umesema. Ye atakuwa ni property, si hata si nini, ni property ya your whole setup. But kama ni dem, dem, someone you like, someone you actually unataka akuwe a mother. Unajua, si ati vile unaweza sema hivyo watu waone, oh, sijui, oh, like pia it's both parents, but nah, when it comes to being a mother, you have to lose a lot of time. Like you have to dedicate your ukipata kama ni hiyo setup, if you put now everything, utakuwa umeweka nini yako to scrutiny, to opinions.
Wase wataanza ku dictate on how you're supposed to live. And if people cannot like you ukilia, ukishare, 'cause hizi post zote wanaekanga, kuna zenye wanaekanga za thug rock.
Kila kitu inakuwaga soft life.
Yeah. Na this goes to also wale wase unaamkanga alafu wanasema like, "Oh, today's the day I have nini, I want to appreciate my wife, sijui nini, God bless her.
All that public shit.
This is my kids, these are my nini." Like the fact that you need to tell us.
Yeah, and that's your private shit.
Me, I don't need to post ati nini, I don't need to post like whatever I'm doing to my family ndio nipate approval na comment.
Kumbuka vile tuko tunajua ilikuwa mpaka nani, huyu msee anaitwa ni Joyner Lucas.
Zi.
Sasa aliandika mpaka ngoma, "I want some of that Willy Jada love." Then we came out to find out that Jada was being rammed by August in July. You see, so
Yeah, alikuwa like some Jedi.
yeah. So unakama una find out hiyo kuishi in public inakuwaga tricky sana, but people love, love, love doing it, but we feel that privacy part is very important because it's not every day that you've even been talking terms with someone who's your wife. Unajua time mnajamianaga, and your time it needs, if it's a private thing, it's okay.
Yeah.
Unajua nakunga nikiwatch, ilikuwa ni Everybody Hates Chris, na ilikuwa ile time like ni kama mother ya Chris na buda ya Chris wanapatiana like silent treatment, and it's funny because watoi wako hapo, and then you're there looking at her, that's a fictional world, but this actually happens in real life. But now ukiipeleka kwa Instagram and whatever, hamja allow you kudo hiyo like kosana, inafaa kuwa every day.
You're supposed to conform and remain perfect.
Yes, every day should be a perfect day. Every day should be every day.
Entertain us.
So he ends up putting too much pressure. So saizi hizo nini, hizo ma relationships, but still tukistick na relationships, eh? Another interesting story nimekuwa nikifuatilia hii wiki ilikuwa ni kuna mother anaitwa Sarah Kabu. Alikuwa, she was doing an interview somewhere and she said that men should not be left for cheating. And I remember when I saw that, kuna time walikuwa wamekosana ye na Simon, eh, and nani ilikuwa Terence na nani na Mammito did this funny skit, sijaisahau hiyo skit. Kuna time walikuwa wameletana juu 'cause unajua those two.
Ilikuwa ni bonfire.
Yes, ilikuwa ni yes. No, hiyo time ilikuwa Firebone.
Ilikuwa ni fire.
So hiyo time walikuwa wameletanaga juu kabisa. So I think with time ni kama ka notice, because I think ira ya utandikana nje. Afsa kama aka accept. So majuzi amesema that I understand kwa nini dem anaweza acha dude juu ya kucheat. Afu nikakumbuka hiyo skit ya kina Mammito, kama nimenotice huyu dem alienda up ameona the money, like the money they've built, because I think they built it together, I don't know, but they've built so much money that money huleta happiness. Unajua susu bongaga shit. Like unasikiga like money is not everything. Ilikuwaga nini? De La Soul. It's money is not everything, but everything makes me want it. Check. Yeah, money is not everything.
Hata hizi MOP anasema, "Money never made me, money never changed me, and money better make me."
Yeah, okay.
Because at the end everything is money.
Yeah.
Mi naangalianga hii dude inaitwa Floyd. Ni dude ya opulence na ni do yake. Nilisikia hata nani, Chappelle. He's a humble dude akisema like, "Last year I made so much money."
Yeah.
Like pesa si mbaya. Pesa si mbaya.
Yeah. Kuna watu
Yeah. Like kulikuwa na culture shock vile nilitoka Coast nikaenda Kijani. Unajua pale ilikuwanga ni
Soft life.
three course meal na nini. Kia niliingia train.
Na. Fika keja unapata muthokoi.
Ilikuwa inakaa slave trade. Unshackle. But yeah, like money, and it's good. You get rich while you're young.
Yeah. Yeah. Kwa unaweza izoea mapema.
Get rich well. Nilikuwa na wase wengine, you guys, six, cause nilikuwa na group ya Kuna watu wako even over the 60. Kuna most of the people wameni double na age. Mko unaenda nini, so by 6 wako program imeisha.
Oh.
Like, na unaona like sasa how they are willing to enjoy, like, sign your life ko like, oh, 'cause pia wanaangalia, look at the time.
Okay. Hiyo clock. It's nearly checking out.
Like you guy, kitu vile unasemanga, like hii kitu ya like the fact that life starts too late for us. Naona msee mwenye ako 25, you guy, anafurahia internship.
Yeah. Hapo tuliwezwa. Tuliwezwa sana 'cause
Pale 16 kuna license.
yeah.
Life start early for you.
Early.
And yeah, the fact that watu wengine wana get too late, wana get rich too late mpaka wana kudrag mpaka by the time sasa wao wanaachia do, unapata wase wengi wanapata like 40 50s, ndio ile time zote zile masakos wamechange, wamesave money market funds. Sasa ndio uko ma 64 67th, tisa hiyo ndio unakimbizana na ploti makuta makuta.
Yeah. Yeah, inabidi. So kitu waga funny ni pia hakunaga kustop mtu ifuatilia jo mpaka fuatilia mpaka last minute jo.
But yeah, fuatilia tu like every day, every day ni kufight poverty, you guys.
Yeah.
Every day ni kufight.
Selfmade anasema mliona Igonga Ebang, anasema hizo videos ni edited. Ameturushia super chat, asante sana. Alafu pia Cliff ameturushia super chat.
Self-made, watch out for weekend update.
Yeah, hey, tulimkumbuka, tulikuwa tunabonga jini, ni tukabonga. Oh, okay.
Yeah.
Elon Musk. Tuiachie tu hapo. Tuiachie tu hapo. Self-made. You're self-made like Elon Musk, si ndio? Yeah, yuko self-made kama Elon Musk.
Yeah, thank you for the super chat.
Yeah, Tijiki Anthony Mwaura anasema kosa pesa uone hadi umbwa za mtaa zinakudharau. Alafu pia ile joke pia tulimekiki kwa the weekend update ilikuwa tunasema do waga ina reveal your true self. Ushachikigeta ile kuna kuanga na hiyo famous saying ya Kenya ati you're not bad looking, you're just broke. And it goes back to ile time tukishare ile photo ya Huda, ile Rapcha alikataa si Huda. Kwa ile 'cause kama una do.
Yeah, Joe, nakumbuka alimtetea like nani might have been really impressed.
Kama una do. Yeah.
Yeah, kuna madem ucheki thug rock and after thug rock, you guy like what yenyewe. There's a layer unasemaga kuna tint fulani, you guy. Like vile nacheki vile nini skin snake skin snake will shed off.
Skin.
Shed off skin. Alafu naangalia, kumbe you had this. Like
Si pia sisi unasikiaga tuna everywhere we go we are shedding skin. It's just that it's invisible to the nini, eh? Like right now msaki kuja kudust hapa atapata DNA ya kibao. Ujuaga hivyo? Like right now we are shedding skin. It's just that we can't see it. But you shed as much skin as a snake. Yeah. Ujuaga hivyo? Humans.
Zii.
DNA, you leave your DNA everywhere. Saizi kuna DNA yako nini inaitwa Mombasa. Yeah. It's there.
Yeah.
Kuna kuwaga na hiyo story that she shed like a lot of skin.
Like inakaa ya poverty inakaanga sana.